Umeenda ukatia mimba watoto wawili wawili, watoto rika ya watoto wako, alafu hao watoto ukawaua, alafu unatuambia mambo ya mauaji. Muuaji ni nani? Ni huyo mshenzi? Si huyo mshenzi? Ni huyo mkabila ama si huyo mkabila? Akwende asikwende? Akwende asikwende? Aende asiende? Mtu muuaji. And I want to say without fear of any contradiction, don't tell us about theft. You are a cold-blooded thief, one who goes to manipulate the will of his brother to disinherit his children and widows, and you want to tell us about theft. A man who steals from the dead, a man who steals from widows. You want to tell us you are going to lead. You are going to lead nothing. You are going to lead nowhere. You are going to lead no community. You are going to lead no nation. Ni kweli ama si kweli, my friend? Tuko pamoja? Some character who goes impregnates small girls the age of his children, and then he kills them, and then he wants to talk to us about matters killing. You who kill small children after impregnating them, you want to tell us about killing. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Huyo mtu apotee asipotee? Alafu anashinda akizunguka ati kwa makanisa, anazunguka ati kwa maduka, anazunguka ati kwa mazishi, ati anatuongelesha. Wewe muuaji unatuongelesha nini? Wewe mwizi ya kuibia watu wamekufa unatueleza nini? Wewe ni bure kabisa, wachana na sisi. Kenya itasonga mbele bila wewe. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Tuko pamoja, my friends. Jana, wacha niwaulize, jana nilisikia wale majamaa ati wanasema, si unaona Ruto, unaona vile amekonda. Sasa mimi niwaulize, Kakamega, Kakamega hoye! Sasa mimi ni mtu niko na akili, najua wakati wa kupunguza ndio niweze kuconcentrate, najua vile ya kwenda gym, najua vile ya kupunguza chakula. Sasa mimi nataka niwaulize, mkiona wale majamaa, si waende wajiangalie kwa kioo? Wale majamaa waende wajiangalie kwa kioo, tumbo karibu inararua shati, kichwa karibu inapasuka. Mimi nawaambia tafadhali, endeni kwa gym, punguza ratili yenu, punguza chakula. Munalala kwa mkutano mchana kiholela, hata hewa munaharibu. Please, wacheni hiyo upuzi. Wale watu ni wapuzi, si wapuzi? Ni mafala, si mafala? Tunaelewana, my friends? Si wale watu waende kwa gym kidogo, wapunguze hiyo ratili mingi. Kichwa karibu inapasuka, tumbo karibu inapasuka kwa sababu ya kukula bila ya kupima. Ama namna gani? Mtu analala kwa mkutano three quarters, mtu ambaye ataendesha Kenya ataamuka saa ngapi ndiye aendeshe Kenya? Na unajua nyinyi mnafikiri ya kwamba nawaingilia kwa bure. Mimi walisema jana, mimi niliwaambia si tuongee mambo ya maendeleo, wakasema hapana. Niliwaambia jameni, tafuteni sera, tafuteni ajenda, tafuteni mpango, toeni maono ndio tuweze kushindana. Wakasema ati wao hawataki maono, hawataki ajenda, hawataki mpango, ati ajenda yao ni mimi William Ruto. Sasa kama munasema mimi ndio ajenda yenu, karibuni, niko tayari, tutapambana na nyinyi. 99% of the time nitafanyia kazi wa Kenya, 1% of the time nitadeal na nyinyi. Sijui kama tunaelewana jameni. Hawa jamaa niwashughulikia ama sitawashughulikia? Hawa jamaa nitawashughulikia asubuhi na mapema, nitawafukuza. Kakamega hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tujenge Kakamega, niendelee kujenga barabara, niendelee kuunganisha stima, niweke level 6 hapa, niweke affordable housing, nijenge masoko, Kakamega isonge mbele, safari ya Singapore iwe karibu. Hebu nione wanasema tuendelee Kakamega, kwa endelee, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kwa hivyo Kakamega mnasemaje?
Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Wapi tutam ya Kakamega nione tutam, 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 tutam. Bas, Kakamega mko chonjo mbaya sana. Na mimi niko rada. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tunaendelea. Sasa nimalizie. Sasa hata kuna mwingine. Niko na shida. Kuna mwingine amekuwa siasa miaka 50. Amekuwa waziri ya kila kitu. Lakini hata kitu moja amefanya haionekani. Hata barabara ya kwenda kwake mimi ndio najenga saa hii. Huyo mjamaa ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS akaenda akajenga nyumba yake. Huyo ni mtu mpuzi sana bwana. Ati wanajaribu mimi. Mtakutana na mimi. Sijui kama tunaelewana. Kakamega tuendelee ama tuendelee? Niko miaka nyingi, ni kweli ama si kweli? Kumekuwa na ubaguzi, ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama Kakamega kuambia ile ubaguzi ya zamani, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, Kakamega haitabaguliwa tena. We are moving together forward, marching as one nation, as one people with a common destiny. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee? Sikizeni watu wa Kakamega. Mimi nasimama hapa Kakamega. Mimi niliwaambia hospitali yenu ya level 6. Kweli ama si kweli? Hiyo hospitali ilianzishwa na Oparanya, ni kweli ama si kweli? Ikasukumwa na huyu Barasa, ni kweli si kweli? Mimi leo nasimama hapa, nimemwambia Barasa, wachana na hiyo hospitali, mimi nitaweka bilioni 1 na nitakamilisha hiyo hospitali kabla mwezi wa 10 mwaka huu. Na mbali na kukamilisha hiyo hospitali, mimi nitaongeza kuweka equipment ndio watu wa Kakamega muwe na level 6 hospital. Hakuna haja tena ya kuja Moi Referral, hakuna haja tena ya kuteremka Kisumu. Mambo yenu yote mtamalizia hapa referral yetu ya Kakamega hapa level 6. Lakini si kusema ya kwamba msikuje Eldoret. Mnaweza kuja Eldoret. Hata girlfriend unaweza kutafuta Eldoret. Nimesema tu matibabu peke yake mumalizie hapa Kakamega. Ama namna gani bwana? Tumeelewana Kakamega? Tumeelewana Kakamega? Vile vile hii stadium yenu iko hapa. Si niliwaambia nitamaliza hiyo stadium? Sasa fundi yako hapo, nimemwambia kabla ya Disemba mwaka huu mimi nataka stadium ya Bukhungu iwe imekamilika. Na hiyo ni hakikisho langu kutoka kwenu, ili wakati wa mwaka ujao, wakati tutakuwa tunacheza AFCON, tunataka Kakamega iwe in the equation. Kakamega hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa watu wa Kakamega, mimi nataka mniangalie vizuri, si ndio? Sasa niwaulize, si mnajua kuna majamaa wengine wananijaribu, ati wanajaribu kushindana na mimi. Mimi niwaulize watu wa Kakamega, yaani ule mjamaa, ule mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na migawanyiko, ati huyo mtu anaweza kutupeleka mahali popote? Ule jamaa tulimfukuza bunge, ati anaweza kutupeleka mahali popote? Mimi nawaambia watu wa Kakamega, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi tumemalizana nayo. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie wale majamaa, kwanza huyo muungwana, huyo jamaa wa pepo ya ukabila na chuki, mimi namwambia kutoka Kakamega, wewe huna nafasi katika Kenya hii. You have no opportunity to divide the people of this great nation called Kenya. Pepo yako ya ukabila utapeleka mahali pengine, sio taifa letu la Kenya. Mtu ambaye anajifanya, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, si tunasikia huyo jamaa anaongea ati mambo ya wizi? Si mnasikia ati anasema ati kuna wizi? Mimi nataka niwaulize, huyo mjamaa, si yeye alienda kwa kitanda ya ndugu yake, kitanda ya ndugu yake akiwa mgonjwa, akaenda akabadilisha wili ya ndugu yake ili kunyima haki yao mayatima, Na wale wajane, alafu anakuja hapa kuongea ya kwamba wizi. Wewe ambaye unaibia mjane, unamuibia yatima, unaibia ndugu yako akikufa kwa kitanda, wewe unatuambia mambo ya wizi saa ngapi? Unatuambia mambo ya wizi kwa kupeleka wapi? Nyinyi mnanielewa watu wa Kakamega? Hawa watu nitamalizana na wao asubuhi na mapema. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Nataka nimuulize, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Si wanasema ati mambo ya mauaji? Si wanasema ati mambo ya mauaji? Mimi nataka niulize huyo jamaa, wewe muungwana, jua wewe, mimi najua maneno.